Mheshimiwa Zulfa ametoa pongezi hizo kwa nyakati tofauti alipofanya ziara maalum ya kuonana na wanafunzi wa kike katika shule ya Mohamed Juma Pindua iliyopo wilaya ya Mkoani na ile ya Fidel Castro iliyopo katika wilaya ya Chake kwa ajili ya kuzungumza nao na kuwapatia zawadi maalum ya taulo za kike za kutosha ili waweze kuwasaidia wakati wa siku za hedhi na kuendelea na masomo yao bila ya usumbufu. Mheshimiwa Zulfa amesema mazingira waliowakuta, jinsi alivyowaona wanafunzi hao wanavyoonyesha kabisa kuwa kwenye mapambano ya korona na kuwapatia vitakasa mikono ili waweze kukosha mikono mara kwa mara kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya korona.
Nifurahi kwamba wanafunzi nyote mumevaa barakoa kwa kutulinda sisi mama zenu, kwa sababu kwa umri wenu tayari immunity zenu ziko vizuri, na sisi immunity zetu umri umeshaenda kidogo, hazipo vizuri. Na tutambue kwamba korona bado ipo na inaua. Korona ipo, ipo sana tu. Na hii awamu ya tatu nadhani kwamba mkimsikia Mheshimiwa Rais, wimbi lake ni baya sana kuliko awamu nyingine zilizopita.
Pema, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Kisiwani Pemba, Mohamed Nasor Salim amesema jitihada alizochukua mbunge huyo kwa ajili ya wanafunzi hao ni ya kupigiwa mfano, kwani itaweza kuwastiri wasichana hao na kuwaweka vizuri kiafya kuweza kuendelea na masomo yao.
Huwezi kuijibu mitihani, huwezi kufanya vizuri kama afya haiko sawasawa. Huwezi kujibu mitihani kama hukupata utulivu ndani ya chumba cha darasa mwalimu akakufundisha. Kwa hivyo kumtafuta mwalimu tukamleta ni jambo moja, lakini la pili ni wewe mwanafunzi kupata utulivu, usalama na afya.
Awali, katibu wa CCM mkoa wa Kusini Pemba aliyeshiriki kikamilifu katika ziara ya mbunge huyo aliwataka wanafunzi wa kike kutumia fursa ya kuwepo katika shule maalum za vipawa kwa kutengeneza maisha yao mazuri ya baadaye.
Na muangalie kwamba haya mnayofundishwa sasa ni maandalizi ya maisha yenu. Ukitaka maisha bora au mazuri unachagua sasa. Tumeelewana vizuri? Hasa nyinyi watoto wa kike, ukitaka maisha bora au mazuri unachagua lini? Sasa kwenye elimu.
Kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.